Kwa umiliki wa asilimia 30 Tanzania na asilimia 70 PCEA kwenye kampuni ya Tancoal Energy Limited kwa malengo ya kuendeleza uchimbaji wa makaa ya mawe, uzalishaji na usambazaji wa umeme katika mradi wa Muhukuru Ngaka kusini mwa Tanzania. Hata hivyo, mnamo tarehe 28 Aprili mwaka 2011, kampuni ya PCEA ilibadili jina na kuwa Intra Energy Corporation ya Australia. Kampuni hiyo ndio inamiliki hisa za kampuni za Intra Energy Tanzania Limited kwa asilimia 100. Kampuni ya Intra Energy Tanzania Limited ndiyo inasimamia shughuli za uendeshaji wa kampuni ya Tancoal Energy Limited. Mheshimiwa Spika, taarifa zinaonyesha kwamba Tancoal Energy Limited, kampuni msimamizi wa ubia, haikutekeleza majukumu ya uendeshaji wa ubia huo kulingana na matakwa ya mkataba. Gharama kubwa za ukodishaji wa magari, mitambo mgodini zilitokana na Tancoal kushindwa kuwekeza kiasi cha dola milioni 20.49 kwa ajili ya ununuzi wa mitambo na kiasi cha dola za Marekani milioni 1.41 kwa ajili ya ununuzi wa magari. Kushindwa huko kwa Tancoal kumesababisha kampuni hiyo kutumia dola za Kimarekani milioni 42.7 kwa ajili ya kukodisha mitambo na magari, gharama ambazo ni mara mbili zaidi ya kiasi kilichotakiwa kuwekezwa kwenye ununuzi wa mitambo na magari kati ya mwaka 2012 na 2016. Jambo hili linaongeza gharama ya uendeshaji na kutia serikali hasara. Mheshimiwa Spika, kampuni hii pia imeshindwa kujenga barabara ya kwenda mgodini kwa kiasi cha dola za Marekani milioni 14.49 kati ya mwaka 2012 hadi mwaka 2016, hivyo kuongeza gharama za uzalishaji. Gharama hizo zimeongezeka baada ya kampuni kutumia jumla ya dola za Marekani milioni 2.843 kwa ajili ya kukodi magari kutoka mgodini hadi sehemu ya mauzo umbali wa kilomita 40. Mheshimiwa Spika, kutojengwa kwa barabara hiyo kumeongeza gharama za uendeshaji na kuondoa fursa ya kampuni kupata faida ambayo ndio chanzo cha serikali kupata gawio. Mheshimiwa Spika, nchi yetu sasa imekuwa ni shamba la bibi. Taarifa za fedha za Tancoal kwa miaka 6 kati ya mwaka 2011 hadi 2016 zinaonyesha kuwa gharama za utafutaji madini za shilingi bilioni 6.5 zilijumuisha shilingi milioni 888.7 isivyostahili. Gharama hiyo ziliainishwa katika taarifa za fedha za mwaka 2013 hadi 2016 isivyostahili, kwani utafiti wa madini ulikuwa umekamilika tangu mwaka 2012. Mheshimiwa Spika, kuingizwa kwa gharama hizo katika taarifa za fedha za Tancoal kuliathiri upatikanaji wa faida na kuonesha hasara, ambapo serikali haikuweza kupokea gawio wala kukusanya kodi stahiki. Mheshimiwa Spika, mwaka 2014 hadi 2016 Tancoal walitumia jumla ya shilingi milioni 940.3 kwa shughuli zisizohusiana na uchimbaji wa madini kinyume cha mkataba wa ubia. Hali kadhalika jumla ya dola za Marekani milioni 3.3 zililipwa kama gharama za shughuli za madini kwa kampuni tanzu ya Intra Energy inayojulikana kama Tanzco ya nchini Malawi. Yaani pesa zinavunwa Tanzania, Mheshimiwa Spika, zinakwenda kulipwa Malawi kwa ajili ya shughuli za kampuni hiyo ambayo iko Malawi. Mheshimiwa Spika, matumizi hayo tajwa ni kinyume cha mkataba na yamesababisha Tancoal kutoripoti faida, hivyo kushindwa kutoa gawio kwa mbia ambaye ni serikali, pia kutolipa kodi stahiki kwa serikali. Mheshimiwa Spika, mapitio ya taarifa za Tancoal kwa miaka mitano kuanzia mwaka 2014 yalionyesha kuwa Tancoal imechangia jumla ya shilingi milioni 993 katika shughuli za maendeleo ya jamii katika maeneo ya Ngaka na Songea kama sehemu ya wajibu wake kwa jamii, yani CSR. Mheshimiwa Spika, hata hivyo uchunguzi na taarifa kutoka vyanzo mbalimbali vimebaini kuwa ni kiasi cha shilingi milioni 75 tu na wastani wa milioni 15 kwa mwaka ndicho kilichotolewa na kampuni ya Tancoal kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya jamii badala ya wastani wa shilingi milioni 198 kwa mwaka. Upo ushahidi Wa kuthibitisha jambo hili. Hivyo kampuni ya Tancoal ilitumia kiasi cha shilingi milioni 917.6 kwa matumizi mengineyo kwa udanganyifu kuwa inasaidia jamii ya jirani na mgodi. Kambi rasmi ya upinzani haioni kama kitendo kinachofanywa na kampuni hiyo kina tofauti na utakatishaji wa fedha au uhujumu uchumi kwa taifa hili. Kwa mantiki hiyo sasa tunaitaka serikali kuiarifu bunge hili tukufu hatua ambazo imechukua dhidi ya kampuni hii na mustakabali wa ubia huo. Mheshimiwa Spika, kuhusu dosari katika umiliki wa hisa ya Intra-Energy Tanzania Limited na NDC, kifungu cha 3.2.1 cha makubaliano ya ubia kati ya Intra-Energy Tanzania Limited na NDC kinabainisha kuwa wabia watachangia mtaji kwa uwiano wa asilimia 50 kwa 50. Aidha, kifungu cha 3.2.1 kinaainisha kuwa katika hatua ya upembuzi yakinifu PCEA na NDC watakuwa na uwiano wa hisa 70 kwa 30, ambapo PCEA na NDC watapaswa kutoa fedha. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, rasilimali husika ya makaa ya mawe haikuzingatiwa kuwa sehemu ya mchango wa kampuni ya NDC kwa ubia huo. Kuzingatia thamani ya rasilimali za makaa ya mawe kama mchango wa NDC kulisababisha PCEA kuwa na 70 licha ya kuchangia fedha ya mtaji kiasi cha milioni 1.7 pekee za Kitanzania ambacho tunaamini kilikuwa ndani ya uwezo wa NDC, hivyo kukosekana mantiki ya ubia huo. Mheshimiwa Spika, kati ya mwaka 2013 hadi 2017 yalifanyika malipo ambayo hayakuwa sahihi kwa Intra-Energy Tanzania Limited kama malipo ya management, jumla ya shilingi bilioni 1.4 ambazo zililipwa kama ada ya management kwenda kwa kampuni ya Intra-Energy Tanzania Energy Corporation ya Australia. Matumizi hayo yalionyeshwa kama mkopo unaopaswa kulipwa kwa Tancoal. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, mapitio ya matumizi ya bodi ya Tancoal ya tarehe 15 Novemba mwaka 2012 yalibainisha kuwa bodi iliamua kusiwepo na makubaliano ya huduma za usimamizi management service, na badala yake kampuni ya Intra-Energy ilipwe gharama halisi zilizoagizwa. Ni kwa msingi huo gharama za shilingi bilioni 1.4 zililipwa kimakosa na zinastahili kurejeshwa Tancoal.